Kesho yake, watu waliokuwa karibu na nyumba ya Neema walihisi maumivu makali kichwani, na mmoja wao alipoteza fahamu. Hakuna aliyeweza kueleza kilichotokea, lakini kila mtu alijua kuwa kulikuwa na kitu kisicho cha kawaida ndani ya tumbo la msichana huyo mdogo. Sauti ya tumbo. Wiki moja baadaye, tukio jingine la kutisha lilitokea. Neema alikuwa amelala kitandani wakati ghafla tumbo lake lilianza kutetemeka na kutoa sauti kali kama ya simba anayenguruma. Bibi yake aliruka kwa hofu na kukimbilia jirani kuomba msaada. Wakati huo, sauti ilianza kutoka tumboni mwa Neema, ikiongea kwa lugha ya ajabu ambayo hakuna mtu aliyeweza kuelewa. Sauti hiyo ilisikika kote kijijini, ikizidisha hofu na mshangao wa wakazi wa kijiji. Neemdawakauleipadni, tumbo lilisema kwa Kiswahili, na maneno hayo yalikuwa mazito kiasi cha kufanya ardhi itikisike kidogo. Watu wa kijiji walianza kuhofia kuwa Neema alikuwa amelaaniwa. Hakuna aliyethubutu kumkaribia, na hata bibi yake alianza kuogopa kumgusa. Hali ilizidi kuwa mbaya pale mganga wa kijiji alipoitwa na kugusa tumbo la Neema ili kutafuta suluhisho. Mara tu alipoligusa, alianguka chini na kufariki papo hapo. Hofu inazidi kuenea. Habari za Neema zilianza kusambaa mbali zaidi ya kijiji. Watu kutoka vijiji vya jirani walikuja kushuhudia msichana wa laana. Hakuna aliyethubutu kumkaribia, lakini walikusanyika mbali kidogo, wakisubiri kuona kitakachotokea. Wakati mwingine, Neema alilia usiku mzima, sauti yake ikisambaa kama kilio cha roho zilizopotea. Wakati mwingine, alionekana kuzungumza na tumbo lake, kana kwamba kulikuwa na mtu au kiumbe kilichokuwa kinamjibu. Siku ya kujifungua inakaribia. Kila mtu alikuwa anasubiri kwa hamu siku ambayo Neema angejifungua. Wazee wa kijiji walijaribu kufuatilia kalenda ili kujua ni lini mimba hiyo ingeweza kufikia ukomo, lakini hakuna aliyetambua ni lini ilianza hasa. Tumbo lake lilionekana kuwa kubwa zaidi kila siku, na nguvu za kutisha zilizokuwa zinatoka ndani yake ziliongezeka.